Kitu. Kwa kawaida mtazamaji, tunapokuwa tunasubiri matokeo, napenda kuzungumzia hasa ya jambo fulani, maanake matokeo ni katika tukio, tunasema kwamba tunasubiri results. Umeenda mtu ni mjamzito anasubiri, haijulikani kama anasubiri results ama anasubiri answers. Mabingwa walitaka tuingie mitaani tuulize tofauti matokeo, majibu. Tusikie kauli.
Nini tofauti kati ya majibu na matokeo?
Tofauti ni kidogo tu, kwa sababu jibu ndilo linatoa matokeo, unaona? Na matokeo ndio yanatoa jibu.
Majibu ni kujibu maswali na matokeo ni jawabu ambalo linatoka kwenye majibu.
Matokeo ya swali lako, jibu lako ni nini?
Matokeo tunaweza sema ni the upcoming thing na majibu tunaweza sema ni accurate data. Yote ni answer tu.
Matokeo tunaweza sema ni results.
Hiyo ingine imekuwa ngani?
Majibu ni answers.
Tueleze kwa Kiswahili.
The result ni ile tu unapewa after kufanya hiyo, tuseme mtihani wako ulikuwa umepewa.
Matokeo ni vile mtu akifanya mtihani ama akifanya kitu chochote, ile result inatoka.
Ukipimwa unangojea matokeo, lakini hiyo ingine ni kaa hiyo mtihani, mtu akuulizie swali
na unapeana jibu ambayo inastahili kuwa ndio kamili.
Hayo maswali hayana tofauti.
Haya, maswali yana tofauti, lakini swali lazima liwe na jibu. Tuelekee moja kwa moja kwa Ustadh Nuhu Zuberi Bakari tuweze kuzungumzia kuhusu results na answers.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni kwamba kuna maneno mawili yanayochanganya watu sana. Wakati umefanya tukio fulani ama pamefanywa kitu fulani au jambo fulani, alafu unategemea kwamba upate uambiwe kitu kuhusiana na kile kilichotendeka. Kama sio mtihani, basi unasubiria matokeo. Kwa mfano, umekwenda hospitali, umempeleka mkeo ni mjamzito, na unategemea kwamba kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtapata mtoto. Kwa hivyo atakapotokea yule mtoto, kilichotokea pale sio majibu. Yaliyopatikana baada ya mtoto kuzaliwa ni kwamba yale ndiyo matokeo ya ujauzito wa miezi 9. Lakini panapokuwa na mtihani, alafu wanafunzi wakaukalia ule mtihani, baada ya ule mtihani kusahihishwa, kinachopatikana ndiyo majibu.
Kwa hiyo labda pengine kwa kifupi, labda pengine bingwa anataka kumleta Munene kwa sekunde kadhaa. Kwa hiyo tu kwamba tunapokuwa tuna watoto wamekalia mtihani, mtihani umeenda kusahihishwa, twasubiri, wanasubiri nini?
Ndio
Wanasubiri majibu.
Kile kinachosahihishwa ndio majibu.
Lakini
hiyo ima ya ndio au ya kupata au kukosa ndizo answers.
Labda kwa kuongezea tu,
Answers, matokeo, result.
Ukimlea mtoto kwa kumdekeza, akiwa mtu mzima awe mtundu na awe mtu ambaye haambiliki, hayo ndio matokeo ya malezi mabaya. Lakini kama ulimtuma mtoto akaenda kwa sababu anafaa kwenda kuuliza swali fulani, ujumbe atakaokuletea kutoka kule ulikomtuma, hayo ni majibu.
Hayo ni majibu. Nafikiri kwamba ni mjadala ambao umewekwa wazi na mabingwa hapo Alustadh Nuhu Zuberi Bakari na Mnenyaga. Tuende katika kauli ambazo zinapenda kutumiwa kwa lugha ya Kiingereza zikaeleweka moja kwa moja, lakini Kiswahili wakati mwingine ikatokea kwamba kile ambacho unamaanisha sicho ulichokusudia kifanyike. Mfano stand up.
Naam. Bila shaka haya maelezo yanaingiliana sana, ni mada ambazo zinashabihiana. Mtu akikuambia stand up, amekuambia simama, kwa maana kwamba inuka ulipo chini au kutoka chini. Baada ya kusimama, baada ya kuinuka, matokeo yake sasa ndio kusimama. Kwa hivyo ni lazima uanzie chini ukipanda juu kwa desturi.
Ndio pale, kwa hiyo bingwa na maisha, ndio pale unaambiwa kwamba amesimama wima, amesimama tisti, ni kwamba ile ni stand up sasa.
Umesimama kidete, yani maana kwamba hauogopi, una misimamo yako mikali na hautetereki.
Na wake up nayo inakujaje? Wake up.
Sasa wake up inatumiwa katika sajili ya usingizi mara kwa mara. Aghalabu inaweza kutumika kwingineko, lakini sana asubuhi huwezi kumwambia mtu stand up, huwezi kumwambia mtu rise up, unamwambia mtu wake up, kwa sababu ni kwamba amka.
Chanjamka, maanake kule kitendo cha kutoka kwenye kitanda ni kuchanjamka. Kwa hivyo namwambia mtu bwana, hebu amka, kumekucha, hebu chanjamka, twende kazini.
Get up.
Hiyo ni wake up.
Kuna get up Munene.
Umekalia kiti, ambaye kuna mtu mzima amekuja bwana, tafadhali please get up.
Aha. Get up.
Kwamba wewe sasa kule ku get up ndio kunyanyuka na ndio kuinuka.
Sasa kuna wakati mwingine nyanyuka ama kuenuka. Naam.
Ehe.
Ndio ku get up. Sasa kuna wakati mwingine unaona mtu
Rashidi, umekaza ulimi na kukaza meno sasa.
get up, get up. So wajua tena. Sasa kuna wakati mwingine Munene mtu anakwenda anaambiwa stand. Kama anakwenda stand. Umeelewa? Lakini wakati mwingine kwamba atakachokifanya ni sawa na stop. Hebu tutofautishe.
Sasa wacha nikwambie, stop kwa Kiingereza kuna stop za aina mbili. Kuna stop amri na kuna stop nomino. Stop amri ni kuambiwa kama ulikuwa unasonga, acha kusonga, simama, sitisha mwendo wako, koma ulichokuwa unakifanya. Kama ni mtoto kwa mfano anachokora vitu, tua, zuia. Yani ni maswala ambayo ni amri ninayokupa. Lakini kumbuka kwa Kiingereza stop pia inamaanisha mtu anaweza kusema which is our next stop, yani kituo chetu kingine. Kama kwa mfano tunakwea mlima ama tuko kwenye safari kwa barabara. Kwanza sisi ambao watu wanapenda road trip, anasema our next stop Mlolongo. Kwa hivyo hiyo stop ni mahali. Pili, kuna stop kizibo. Kwa wale ambao kama mimi napenda mvinyo, ili unywe lazima utoe kile kizibo. Kwa Kiingereza ile pia ni stop.
Yaani kwa mifano yote uliona kwamba kwa mvinyo ndio utueleze kwa mvinyo.
Usingesema kuhusu maji.
Na tuje kwa hawa wanaopenda mvinyo. Nataka kutuambia wanaopenda mvinyo. Ni wajua wanapoonekana mabarobaro wanakunywa mvinyo tunasema kwamba hawa mayouth wameharibika. Huwa yule mtu amepata sawa ama yameanguka pale.
Kweli kabisa, lakini shida kubwa na matatizo ambayo tuko nayo, hutamsikia mtu akisema kijana wangu amepachikwa mimba, kwa sababu dhana tulionayo kwa Kiswahili ni kwamba kijana ni mvulana, kijana ni youth. Kwa hivyo ukija kwa nyumba ya mzee akasema sasa kwa sababu ya mambo ya corona, unaona kijana wangu amepachikwa mimba, watu watakuangalia kuuliza unasema nini, lakini anamaanisha mtoto wake wa kike, kwa sababu kijana atakuwa mtoto wa kike ama wa kiume, na kwa sheria yule ambaye hajazidi umri wa miaka 35.
Na sasa na tuje katika swala moja alustadhi, kwamba nishawahi kuona kwa kikao na ikaleta matatizo sana kwamba
Tosha.
Ndio.
mzazi anampiga mwanawe akimwambia kwamba I told you to divide not to share. Sasa hapo anachanganyikiwa.
Vizuri sana.
Nataka uniambie hii divide inakaaje na hii share inakaa vipi?
Afanyeje? Sasa kwanza huwezi kudivide kama hakuna kitu cha kugawa. Kwa hivyo panakuwa na kifungu ambacho sasa ili ukifanyie mgao uzuri. Kwa hivyo divide ni gawa, sio gawanya.
Aha.
Divide ni gawa au kugawia au kugawiwa. Ukipewa kipande cha fungu fulani umegawiwa, na ukimpatia Munene kipande chake kutoka kwenye kifungu fulani umemgawia, na ujumla wa kugawiwa na kugawia ni gawa. Lakini share ni kugawanya, ni kwamba kuna kampuni ina hisa zake, ili kila mtu aweze kupata kibaba cha hisa zake kwa uzuri, basi zile share za mahisa zinagawanywa kulingana na wamiliki wa hisa zile.
Naam. Naam,
Au unaweza kusambaza pia, unaweza kusambaza kitu kwa maana ya share.
naam, naona muda umekamilika, lakini kwa sekunde mbili tu labda pengine Munene kwa sekunde kadhaa kumalizia kwamba wenzetu kule Lebanon watu wanasema kwamba they are so devastated. Ni neno linatumiwa na kila mtu katika mtandao wa kijamii. Kwa Kiswahili tunaweza semaje kama tutakuja kupeleka heshima zetu na pole zetu kwa wenzetu kutoka Lebanon?
Kweli kabisa. Mlipuko uliotokea pale ulisababisha uharibifu mkubwa. Uharibifu mkubwa, devastation kwa Kiswahili ni magangao, kwa sababu kumbuka, magangao ama mgangao ni devastation, yani kumeharibika kabisa, kumebakia vifusi.
Naam, shukran sana Munene Nyaga kwa hilo, asante sana kwa kauli hiyo. Lakini nami kabla tumalize siku ya leo nitakwambia kwamba ule mti ambao atakana uwe imara sio ule mti ambao umesimama kama alivyosema Aliustadhi, lakini ule ambao usupa usupa kidogo, lazima wewe kidogo una supa supa, huo mti huwa ni kiboko sana. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyo.